Jukumu mojawapo la Shirika la Nyumba kama mnavyofahamu ni kuwa mwendelezaji mkuu wa miliki nchini, ambapo tunayo mamlaka ya kupanga miji, kuisimamia na kuhamasisha uendelezwaji wake. Sisi kama shirika, wananchi pamoja na taasisi mbalimbali tumekuwa tukishiriki katika uendelezaji wa pamoja au tutashiriki katika uendelezaji wa pamoja wa kitovu hiki cha jiji la Arusha. Shirika liliingia makubaliano rasmi na AUSA baada ya mamlaka hiyo kuomba kupatiwa eneo katika mradi wa Safari City kwa malengo mahususi ya kujenga ofisi kuu ya kanda ya mkoa wa Arusha kwa shughuli za kiofisi pamoja na kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za maji katika jiji hili. Miundombinu ambayo tunaitarajia itawekwa vizuri hapa ni pamoja na miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji na miundombinu ya umeme. Sasa bahati mzuri leo miundombinu ya maji tumeanza kupata ufumbuzi. Miundombinu ya barabara, kwa sababu tunaye mwakilishi wa TARURA, tungeomba atufikishie salamu zetu kwa meneja wa mkoa kwamba tunaomba chonde chonde basi tushirikiane tuweze nayo kuipatia ufumbuzi.
Sasa kupitia mradi huu, ofisi kuu ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira inatarajiwa kujengwa. Pamoja na ofisi hii kuu, ujenzi mwingine unatarajiwa kufanyika ni ujenzi wa karakana, yani workshop, ghala, yani warehouse, pamoja na ofisi za kanda. Katika jengo hili la ofisi kubwa ambalo tunataka kujenga litakuwa ni jengo la takribani ghorofa 6. Katika jengo hili la mamlaka itakuwa ni sehemu ya control system ya mamlaka itakuwepo hapo pia, ambayo itamonitor distribution system pamoja na mtandao mzima mamlaka. Kwa hiyo itakuwa na control system ambayo itakuwa inapokea taarifa kutoka vituo vyetu pamoja na kuzalisha taarifa mbalimbali. Kwa hiyo ni jengo muhimu sana kwetu ambalo litatuwezesha kupiga hatua mbele.
Kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imedhamiria kumtua mama ndoo ya maji kichwani. Tunalishukuru sana Shirika la Nyumba la Taifa kwa kutupatia hili eneo hapa, na naamini kabisa kwamba faida zake wataziona, kwa sababu mara baada ya kikao hiki tunaelekea katika eneo tulilokabidhiwa. Mhandisi mshauri yupo, makandarasi wapo. Kwa hiyo moja kwa moja tukitoka hapa tunaenda site kwa ajili ya kuanza ujenzi, na tumefurahi kuona kwamba katika wadau watakao kuwemo humu katika ile eneo la Safari City, ofisi ya mkuu wa mkoa pia wamo, naona taasisi za usalama zimo. Kwa hiyo hapa ni mahala pazuri, ni mahala ambapo tunastahili kuwepo.
Na leo tumeshuhudia sote makabidhiano ya hati pamoja na kibali cha ujenzi. Hakuna pa kukwepea tena. Lakini imejenga more confidence mwenyekiti alivyosema, kutoka hapa ni kuelekea kwenye site ili kazi ianze. Alama hiyo inamaanisha kwamba hakuna muda utakaopotea, bali ni kuanza utekelezaji wa kuendeleza eneo hili. Basi nitoe wito kwa taasisi zingine ndani ya mkoa wetu na ndani ya eneo la jiji letu kama ilivyotajwa, taasisi zote za serikali, polisi, zimamoto, TARURA mmeanza juzi, basi maeneo ya kupata ofisi ni huku. Bado hata ofisi zingine TANESCO ni maeneo ambayo unaweza kaendelezwa vizuri sana, kwa sababu miundombinu mingine rafiki ya uwezo wa kuweza kufanya uendelezaji na kuboresha mji wetu huu, the Satellite City ambayo ni mji wa kisasa zaidi, utaboreka vizuri zaidi kwa kadri ambao utafanya utekelezaji kwa kuchukua maeneo haya. Maeneo mengi, Shirika la Nyumba ndio kiongozi wa kuandaa makazi bora, na sisi hapa tutajionea wenyewe pale ambapo utafika, tumeona hali ya development ya Safari City itakavyokuwa.